Red corner Halima Vunjabei. Pambano la wanadada raundi 6.
Ni pambano ambalo tukiangalia kwa katikati hapa
Ingine
Ndio.
kwamba walitrain wote, lakini sasa nyinyi mnipe utaalamu wenu kwa sababu Halima Vunjabei niambiwa alipata au alivamiwa kabla ya wiki moja kabla ili pambano, wiki mbili kabla ili pambano.
Kayange
Nadhani alikuwa amesimama kidogo kutrain. Sasa ukipata majeraha kidogo ukasimama siku tatu nne kuelekea katika pambano hili, unaweza kukaa katika condition gani?
Ni nyingi sana. Ni nyingi sana. Siku tatu kwa boxer kukosa mazoezi hasa akiwa anaelekea kwenye pambano ni siku nyingi sana.
Yeah.
Lakini hata hivyo Halima Vunjabei ni mchezaji mzuri ambaye anatuwakilisha vizuri kimataifa, japo hafanyi vizuri lakini anakuwa anamaliza na mabingwa wakubwa. Kwa hiyo hii ni fahari kwetu. Na hata mimi nina shauku ya kuona kitu gani kitatokea katika hii fight.
Nimeambiwa kule wakati Haidha Hamisa ameenda au baada ya kutoka Halima alienda na akamaliza game kule Uingereza.
Yeah.
Pambano ambalo anasema kwamba ilikuwa ni gumu lakini aliweza kumaliza.
Mimi namwamini sana katika hicho kwa sababu ni dada mpiganaji na ni dada pia ambaye ana inspire wadada wenzake kutokana ukimwona hafanani kabisa na ngumi lakini anabadilika sana na kuwa mnyama anapokuwa uwanjani. Hiyo ni sifa ya pekee ambayo najivunia mimi kwa dada huyu.
ENGINE Kayange kutoka Mbeya huyu naye amesema kwamba nilikuwa nimekaa nao najuaga kwamba mabondia wanakuwa na matambo tambo yao, lakini ENGINE Kayange yeye anasema kwamba atishiki na sifa za Halima Vunjabei.
Huyu kwanza kabisa ningeanza na huyu Halima. Halima ni bondia mzuri, amecheza fight nyingi nje ya nchi na ni mzoefu, ni mvumilivu, hata Uingereza alifanya vizuri. Na huyu ENGINE Kayange ni bondia ambaye ni mvumilivu na anafanya sana mazoezi yao, wote ni mabondia ambao wanawafahamu. Huyu Halima anatokea Mabibo, huyu mwingine anatokea Mbeya, lakini kwamba mara nyingi wanaonaga treni zao. Kwa hiyo na hizi siku tatu ambazo Halima ambazo amemisi mazoezi, hatuwezi kujua ni kitu gani ambacho kitamkosa.
Kitu ambacho naweza kusema mimi binafsi, mabondia wa Mbeya wanakuwa kama wa Russia, yani wanakuwa wagumu sana kwa sababu ya namna wanavyotrain. Mimi binafsi nimecheza na mabondia wa Mbeya na wengine ni washikaji zangu, naliona hilo. Kwa hiyo mimi naamini kazi ipo na mimi nina shauku kama ambayo unayo wewe na watazamaji wengine ambao wako live sasa hivi kuona hichi ambacho kitatokea katika hii fight.
Naam. Ni game ambayo inamkutanisha Halima Vunjabei na ENGINE au ENGINE Kayange. ENGINE Kayange yeye anatoka mkoani Mbeya lakini makazi yake yako hapa jijini Dar es Salaam. Na Halima Vunjabei naye kama unavyoweza kumuona mara nyingi anasema kwamba kazi kazi huwa sio ulingoni, sio sehemu ya kucheka, kucheka ni nje ya ulingo.
Na pia naona Halima Vunjabei kwenye kona yake kuna Obote Ameme, ni boxer ambaye ana heshima kubwa sana katika boxing, ni boxer mnyama, mtu mkatili ambaye yuko kwenye kona yake. Kwa hiyo naamini hivi ni vita vya dunia.
Haya, tusikie pale katika ulingo nini ambacho kinazungumzwa kuelekea pambano hili, kitu gani, nani atakuwa mwamuzi wa mchezo huu? Kona imeshazungumzwa na Mwakinyo akimzungumzia Obote Ameme. Tanga kule wanamkumbuka na wanamjua vizuri, lakini pia Keko pale wanamfahamu Obote Ameme. Haya, tusikie kutoka ulingoni.
Obote anajiamini sana. Obote anajiamini sana.
Kulupi, endelea na kazi.
Okay. Asante mzee wa vibe.
Asante Kulupi.
Mawe.
Mawe tu.
Big MC.
Mawe tu.
Jamaa wana MC
Pambano litakuwa la raundi 6, dakika mbili mbili. Mapambano haya ya utangulizi yatakuwa 6. Moja lina support main fight.
Tunachotaka ni mchezo.
Okay, subiri kidogo.
Tunachotaka ni mchezo mzuri. Nyi wote ni mabondia kidogo mwenye uzoefu. Tunataka mchezo mzuri. Watu wanataka vitasa, watu wanataka waone mawe, wajue kweli nyinyi mabondia wa ukweli. Sina zaidi na kutakieni mchezo mzuri.
Asante sana. Raundi ya kwanza wasaidizi nje ya ulingo.
Leo
Watu walezi wa ngumi hawa ni watu wana heshima kubwa sana Tanzania.
Raundi ya kwanza second.
nimekosa kauli yake. Unakumbuka kauli ya Ruta siku ya pambano la Mwakinyo pale Mlimani? Ana kauli alikuwa akitoa kabla ya ngumi watu hawajaanza kupigana,
Hebu nikumbushe kidogo.
kwamba mkipigana mpigane vizuri kwa sababu mtaenda kupigana Ulaya.
Refari mzuri. Ameshachezesha fight mbili, refari mzuri, anastahili pongezi.
Ni kweli, lakini pia inatujenga kiakili kwa sababu wilaya watu wanataka clean fight. Kwa hiyo lazima ucheze katika misingi ambayo boxing inataka ichezewe.
Haya, Halima Vunjabei kwa nywele zake tu niwe utamtambua, lakini ENGINE Kayange naye vile vile kwa raundi zake utamtambua. Haya, Mwakinyo amezungumzia watu wa Mbeya ni kama wa Russia. Je, Halima Vunjabei atavunja bei?
Twende kazi tuone hawa pambano lao kama la pili katika siku ya leo lina mvuto namna gani. Makonde anatupa kwelikweli, vitasa vya nguvu. Pambano hilo tuweze kuangalia huku wataalamu wangu Mfaume pamoja na Mwakinyo wakiwa naangalia.
Kitu ambacho nimekiona katika raundi ya kwanza, Halima hapaswi kushindana na huyu dada.
Ana punch nzito.
Dada amejiandaa. Hatujui mambo ya mchezo, lakini dada amejiandaa vizuri, anaonekana na kule kushindana ndiko anapotaka. Sasa Halima anatakiwa kutumia professional yake, asiyeruhusu haya mazingira.
Na raundi ya kwanza kama unavyosema ni ya kuangalia, lakini wanaonekana wako wazi.
Ukimwangalia Halima hapa kinachomsaidia ni uzoefu, hata punch anazopiga unaona kabisa kwamba ana mahesabu, anapiga huku anapiga, lakini na huyu bondia ambaye Egin ni bondia ambaye mvumilivu. Ni mvumilivu. Kwa hiyo kama Halima ataforce kutaka kumpiga KO, anaweza akakatika na nini upepo ikawa tatizo kwake.
Mwakinyo anasema watu kutoka Mbeya ni wa Russia, kwa hiyo wagumu wagumu.
Kama Russia Tuombea sio mchezo. Unaona kitu ambacho kinatokea, Halima yuko wao, yuko open, anaruhusu counter punch zinaingia za huyu dada. Alafu unaona kitu ambacho amekifanya, anarudia tena kwa mara ya pili na ni kosa lile.
Na kiutaalamu hapo naweza kuangalia, mmesema kwamba Eugene anaonekana kama anahamahama, hampi nafasi moja ya Halima kuweza kuhit katika target anayoitaka.
Halima ndo anapaswa kuhama, sio dada, kwa sababu dada hana nafasi kama ambayo anayovunja bei, anataka kuwavunja bei na yeye. Sasa hapaswi kuyaruhusu haya mazingira.
Haya Mfaume.
Ni fight ya wanawake, lakini imeamsha vizuri, mwanzo wao ni mzuri sana. Kama utakuwa na wapiganaji wa namna hii, nadhani Tanzania yetu ya boxing baada ya miaka 5 itakuwa na taswira nyingine tofauti kama Azamu wataendelea kutushikilia hivi.
Sawa sawa kabisa, ni kutoka uwanja Uhuru jijini Dar es Salaam, pambano la pili kwa siku ya leo, na unaweza ukaangalia Halima Vunjabei akiwa amevaa bukta na top yake ya blue, huku Eugene Kayange kutoka Mbeya akiwa amevaa bukta nyekundu. Naam, raundi ya kwanza hiyo imekamilika.
Naam.
Sasa ni kurudi kwa wataalamu wangu hapa, Hassan Mwakinyo na Mfaume Mfaume, wanipe tathmini.
Halima kashangamka. Halima kashangamka anataka kupigana na huyu Egin naye kashangamka anataka kupigana. Kwa hiyo raundi ya kwanza imeisha na mimi raundi ya pili mchezo utakuwa mzuri zaidi hapa. Kwa hiyo raundi ya kwanza raundi imeenda vizuri.
Hii ni raundi ambayo kila mtu anatakiwa mwili wake ufunguke. Kwa hiyo nadhani hapa ni bado, lakini kitu ambacho nakiona, huyu dada wa Mbeya ana hit punch kali sana kuliko Halima. Halima ana speed ya kutoa mikono mingi, yeye anapiga ngumi moja moja, lakini zinakuwa ni target, na hatujajua raundi ya pili atakuwa amefunguka namna gani na wataicheza vipi. Kwa sababu unaona amekaa. Kitu cha kwanza ambacho kinamtambulisha boxer kufanya mazoezi vizuri ni kuwa anaelewa anachoeleweshwa na mwalimu wake pindi anaporudi katika kona.
Naam, ni utaalamu napata wadada wawili hawa ambao wamepanda kwa mara ya kwanza kwa siku ya leo katika pambano hili, Halima Vunjabei na Eugene Kayange wakionyeshana umwamba. Hii ni raundi ya pili ya pambano hili la wadada hao, wanapeana pale kwamba haya, twende tuonyeshane kazi, tushasomana sasa, kazi kazi, weka ngumi na sukuma jiwe, weka kitasa na weka konde, mambo ndio yanavyokwenda.
Mawe.
Maana hii naiona mpaka Mwakinyo sasa na Mfaume mmeamua mwanze kupata energy. Bado mambo bado.
Safari ngumu.
Kweli mambo ndio kwanza yanaanza.
Umechangamsha ile pambano, nasikia mashabiki huko wakishangilia.
Wanaonekana wana shauku sana, wana shauku sana kutokana na mwanzo mzuri wa pambano letu, na inatupa taswira mapambano makubwa yanavyokuwa.
Naam.
Kwa sababu unapokuwa kwa katika chumba cha kubadilisha nguo, kama wewe ndo main card, alafu ukiwa unasikia watu wamepigana knockout huko, na wewe unakuwa na shauku na kiu ya kuja kufanya knockout pia.
Naona kama Eugene sasa yeye ndio anayerudi nyuma, mwanzoni alikuwa anashambulia zaidi.
Mwanzo alikuwa anafuata, sasa hivi naona amekuwa ni mtu wa kutembea. Sasa sijui labda kwenye kona yake Maseka ndio amemwambia usibishane naye sababu Halima ni bondia mzuri.
Na kuna kitu ambacho nakiangalia hapa kwa Halima, kwa nini aprotect uso wake?
Ndio.
Yaani mikono imekuwa iko chini zaidi na uso umekuwa wazi.
Ni kujiamini sana. Nadhani Halima anajiamini sana.
Yeah.
Anajiamini sana, lakini pia kwa namna ambavyo ana block ngumi ni kitu ambacho anakionyesha ni kwa wadada tofauti sana ambao mimi nimeona wanacheza ngumi wanatumia style kama ya Halima. Kwa hiyo inaonyesha ni namna gani ameimprove huu mchezo kwa wadada.
Kibabebabe hivi. Mfaume umesema Halima anaonekana ametrain, lakini huyu kweli anaonekana Mrussia kama alivyotuambia hapa Mwakinyo kwamba Eugene naye anaonekana katrain
Ka train sana, yeah.
kwa kumwangalia.
Amejua kwa sababu anakutana na bondia ni mzuri, amecheza mapambano mengi nje na ndani, kwa hiyo lazima afanye mazoezi. Kwa hiyo amefanya mazoezi, ndio maana unakutana hata punch anazokutana nazo azimtetereshi.
Na kitu ambacho nakiona pengine labda Mbeya ni makocha wao wazuri sana kwa watengeneza maboksa kwa fiti.
Anaitika, lakini kwamba bado yupo katika game.
Inawezekana hiyo ikawa ni sababu ambayo inamfanya dada tunamuona imara sana, japo ndo mara ya kwanza kumuona katika uwanja.
Yeah. Hizi ndo zile ambazo tumeona kwenye round iliyopita. Hebu ukiangalia unaweza tukaona nini ambacho inaweza ikatupa. Nimeona nipije nipije.
Halima kapiga body punch nzuri vizuri. Bondia lazima upige juu, upige chini. Kwa hiyo mchezo mzuri.
Msije nikasikia yale yaliyotokea siku ile Mlimani City hapa. Mtu kapigwa tumboni, kapigwa usoni, kapigwa wapi, akasema wewe kwenye ulingo hujui nini kinachotokea pale. Nimeona mwenyewe pale.
Mimi binafsi nadhani ni sababu tu za kimchezo kutokana na mtu anapokuwa unaelemewa unajua cha kufanya, lakini sio sahihi sana kama kuna ukweli katika yale ambayo yanaongelewa.
Mtu anajiandaa kwamba nitaenda kuongea hivi ili nipoteze lengo.
Yes. Mtu kitendo cha kuwa bondia inafika wakati nasema anaona njiwa, kwa nini usimshike?
Yeah.
Ndio maana mimi nasemaga mambo hayo katika mchezo hayana kabisa nafasi.
Hayana nafasi ni kutrain, ni kweli kabisa.
Basi mabingwa wangekuwa hao wa wataalamu.
Naam, Hassan Mwakinyo na Mfaume Mfaume hapa akitoa burudani aina yake katika pambano hili la raundi hapa, raundi ya tatu sasa, Halima Vunjabei na Eugene Kayange.
Na naona raundi hii Halima amechangamka sana na unajua huyu dada yuko open sana upande wake wa jab, na Halima anajaribu kushtukiza na kupiga right upande ule. Pengine ile ni technique ambayo Obote Ameme ambaye ni second wake amemuonyesha, na huenda ikawa nafasi ya ushindi.
Naam. Walikuwa kuna mtu aliuliza hapa akasema, kwa nini Halima, yani kwa jinsi alivyomuona tu kwenye interview akasema huyu bwana Eugene hawezi kwa sababu ana muda pia wa kutengeneza nywele na nini. Halima yeye anaenda saluni tu ananyoa, kwa hiyo yuko serious zaidi. Lakini ninachoona hicho ugumu umekuwa ni mkubwa sana kwake Halima. Haimaanishi kwamba unasuka unafanya nini.
Mi naamini kila bondia anakuwa anatamani kupata nafasi ya kufikia ndoto zake.
Ndio.
Sasa kama mtu amepata nafasi ya kucheza pambano la mabingwa wakubwa kama hao ambao tunakwenda kuwatazama usiku wa leo, siamini kama mtu anaweza kuwa tayari kiurahisi kupoteza nafasi hiyo.
Mzee Knuckles.
Bado naangalia burudani, lakini mchezo anaocheza Halima wa Ununda bado sijaridhika nao kwa sababu ngumi hazina mwenyewe. Ile kwamba anashusha kwamba tupigane alafu anaachia uso ni hatari kwa sababu kidevu akinaga mazoezi. Awe na tahadhari.
Kitu ambacho nakiona, huyu dada yetu wa Mbeya ana punch kali sana, ana hit.
Ndio.
Ni kitu ambacho Halima hapaswi kuruhusu tena hiyo hali, kwa sababu anaonekana kupoteza nguvu kwenye miguu kadri anavyokutana na punch za huyu dada.
Na tukiangalia kwenye pumzi hapa Mfaume, nahisi kama pumzi zimekata pande zote mbili.
Halima anataka afanye finishing. Sasa hii finishing inaweza ikamletea madhara kwa sababu hana tahadhari na ni hatari kwa sababu bondia ana nguvu. Lakini kwenye pumzi naona bado hapo vizuri.
Haya, tuangalie combination hizo na nakwambia hapa nilipo niko na mabondia wawili wanayumba kweli kweli.
Naam, ni mwisho
Ndio maana mimi kiti changu kimekaa upande wa mbali kabisa. Ni kama zikiumba ziume. Tuangalie tathmini za pambano round iliyopita, mchanganyiko mchanganyiko. Hiki ndio kilichokuwa kinajitokeza. Unaweza kuangalia slow mo hiyo. Alipeleka ngumi lakini sio ngumi iliyopaswa kwenda kwa upande ule.
Yeah.
ilipaswa kwenda nilichokiona mimi, lakini Halima ni bondia mzuri wa kublock punch, na ndio tumeona ile punch imepotea mwelekeo.
Kuna ngumi ambazo zinamfanya Halima aogope, aone kwamba huyu dada sio mchezo mchezo, kwamba Eugene ana ngumi zake au ni ngumi zito.
Yeah. Ngumi zake ni tough, yeah, ni tough sana, ni tough sana.
Bwana, kwenye ulingo pale, Mfaume tena tafadhali, mko wote wawili. Kuna wakati naona bondia, kuna second, sijui kuna nani, kuna nani, unamsikiliza nani pale?
Pale unamsikiza kocha, sekandi kama kuna kitu anakuwa amekiona, sekandi anatakiwa amwambie kocha. Kocha anakufikishia, lakini kwamba sekandi akiongea na kocha akiongea pale lazima watakuchanganya. Lakini mimi kwa timu yangu namsikiza mwalimu.
Naona mara nyingi mimi kama watu Mwakinyo unasikiliza upande gani?
Kocha namsikiliza, lakini mara nyingi napenda kumsikiliza kocha nikiwa mazoezini, kwa sababu naamini ng'ombe anenepi siku ya mnada. Kwa hiyo
Ukitoka pale unajiongeza.
kuna vitu ambavyo kocha anakuelekeza namna ya kusurvive kutokana na ugumu wa mechi ili uweze kumaliza pambano hilo salama, lakini vitu vingi mtu anajifunza ukiwa mazoezini, kwa sababu kitu kama hujawahi kukifanya mazoezini hakiwezi kutokea tu siku ya mechi.
Haya. Naona Halima kabadilika, anapiga combination ya ngumi.
Raundi ya 4.
Ile ni mbaya sana kwa Halima ambayo anafanya, kwa sababu kwa panchi ambazo amepiga alipaswa kuanguka udada, lakini anaonekana naye yuko still pia amefanya mazoezi. Combination yake ni nzuri sana.
Lakini Eugene anaonekana kwamba pamoja na kupelekwa bado anahimili na kama vile bado ana uwezo wa kuendelea hata raundi 6.
Mimi nadhani unakuja katika maneno yangu.
Kabisa amefanya maandalizi ya kutosha.
Nadhani unakuja.
Wa Russia.
Wale ni Warasha. Mbeya watu wako vizuri sana, wajitahidi.
Na naona kama vile Halima ameamua tu sasa ascore.
Kaamua sasa ngoja nicheze kwa sababu nishajua una madhara usije ukaniletea matatizo. Ameamua kutembea sasa. Mwanzo alikuwa anatembea Halima, alikuwa anacheza ngumi za ununda. Sasa hivi na second wake amemwelekeza.
Ununda ndio ipi alipiga tu mimi nakuja.
Yaani kwamba wewe hata ukinipiga mimi haijalishi, wewe twende.
Piga tu.
Sasa wewe ni mbaya. Kwa bora hivi kidogo alivyobadilika.
Wale mwanzoni unajua nilisikia ununda afu sikuelewa nikaangalia.
Jabu vizuri.
Yuko vizuri.
Lakini Halima anapaswa kwa kutumia jabu muda wote kwanza, yeye asiruhusu dada akawa yeye ndo anaanza kwa namna ya mchezo ambao anataka acheze yeye.
Na ngumi zinatembea. Nadhani kwamba wanawake sasa hivi wanaweza wakaona kwamba ngumi sio mchezo tu wa wanaume
Wakao na ngumi. Kweli,
Ni kweli.
na ni burudani.
kweli.
Na nadhani pia ile mtindo ambao unatumika katika ngumi kwamba wanakuwa waendi raundi nyingi kwa protect. Hiki ndio kilichotokea raundi hii.
Ndio.
Hizi ni rasha rasha zile na haya ndio yanajitokeza. Naona ngumi zinapiga ni kupige.
Mimi kitu ambacho nawapongeza ni kuwa ni wadada na wamecheza fight nzuri ambayo hawajashikana shikana, inavutia kwa kila mtu ambaye yuko live sasa hivi anatazama TV zetu za Azam.
Yeah.
Wanaonekana wote wako vizuri kwenye pumzi. Yaani hata kama wakipewa raundi 10 wanaweza wakafika.
Yes, wametrain vizuri.
Wamejiandaa vizuri.
Kwa hiyo unaona kwamba tofauti na mawazo ya wengi kwamba wanaweza kaingia mabondia wanawake ngumi zikapoza, lakini wamechangamsha zaidi.
Alafu ngumi zikapoza, hao wamechangamsha, ya, wamechangamsha fight.
Wamechangamsha.
Wamechangamsha fight.
Haya sasa raundi ya 5. Mimi nilitegemea watapewa raundi 4, lakini naona sasa zimekwenda raundi 5. Tuone nini ambacho kitajitokeza katika pambano hili. Na nafahamu kwamba Mwakinyo alikuwa na hamu pale, alisikia yale ambayo ameongea Mustafa, hatukuweza kuyazungumza, lakini bado tutayapatia muda.
Sawa sawa.
Raundi ya 5 hii kwa mabondi hawa. Na bwana mabondia yenyewe bwana, mkianzaga tu mkitoka kwenye kona mikono yote ime protect sura.
Ni kweli, ni kweli kabisa.
Baada ya dakika moja mambo yanashuka.
Hichi kitu ambacho anakifanya Halima sasa hivi, kama ataendelea nacho hivyo, huenda akamaliza hii fight kwa knockout, kwa sababu anajaribu kuside upande wa right ya udada alafu anapiga right yake. Kwa hiyo hii ni technique nzuri, kama ataendelea nayo vizuri hivi au ataweza kuconnect kwa right left hook, anaweza kumaliza pambano hili.
Sawa sawa.
Na naona upigaji ule pia umempa ujasiri wa kubadilika, kuona kama anaweza kufanya kitu kikubwa round za mbeleni.
Bwana vipi mfalme, Ununda umerudi au anafanya move nyingine?
Naona sasa hivi ametumia mfumo wa kutembea. Sasa alafu Kayange ana mfumo wa kupisha ngumi.
Mfumo wa kutembea na hii
Kwa hiyo ngumi nyingi anakutana nazo.
na mimi naamini anakutana nazo kutokana na anaringia ustili wake na anajiamini na hicho, ndio maana anapiga bila tahadhari.
Amejiandaa.
Yeah.
Wale ndugu zangu leo ndo wanaona live hapa kupitia Azam TV, wanamuona dada anaenda mazoezini, walikuwa hamuelewi. Kwa hiyo bora mmeona kabisa hapa shughuli hii, kwanza kaeka kichwa kichwa kala ya kidevu. Naam, live kupitia Azam TV kutoka uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, pambano la ngumi kwa wanawake. Hili ni pambano letu ambalo tunasema kwamba ni pambano la pili kwa usiku huu likimkutanisha Halima Vunjabei mwenye bukta ya blue na top ya blue dhidi ya ENGINE KAYANGE ambaye yeye amevaa bukta nyekundu. Pambano tamu kweli kweli, limechangamsha ukumbi na unaweza ukaangalia mbinu anazotumia kushikana sio kwingi mno, lakini kila mmoja akijaribu kumpa nafasi mwenzake kama ana uwezo aonyeshe ngumi inapigwa na vipi.
Mimi naamini kama tutakuwa kila fight tunapata fight za kina dada kama hivi, itafanya tupate Fatuma Zarika wetu na sisi ambao watakuwa mabingwa wa WBC na zaidi.
Kama pale kwa pambano lako lililopita tulimuona Stumai akituonyesha dhidi ya Laila Yazidu jinsi gani ngumi inaweza ikachezwa.
Yes.
Alicheza ngumi nzuri sana yule Muki.
Ilikuwa ngumi nzuri sana. Yes.
Nilimuona katika utangulizi, lakini kaja ikagundulika kwamba uzito ni tofauti. Walitaka wampambanishe Stumai Muki na Halima Vunjabei.
Weight yake ilikuwa ndogo kabisa.
Yeah. Haya.
Na
Bado mambo yanakwenda. Sasa namwangalia Halima jinsi anavyokwepa, jinsi anavyosukuma ngumi yake, lakini nadhani inabidi afanye kazi sana katika punch.
Kabisa. Ila katika raundi zinavyozidi kuendelea mpambano utafika mwisho, sababu wamejiandaa vizuri na huyu bondia Kayange anakutana na punch lakini mvumilivu, lakini kwamba Yeye mwenyewe ni mtu wa kupigana, ni mtu wa kupigana. Kwa hiyo ni mchezo mzuri.
Kwa raundi ya sita Mwakinyo unaionaje?
Mimi kitu ambacho nakiona katika raundi ya sita, Halima na atabadilisha mfumo wa uchezaji na hii inaweza kumfanya kuscore hii fight kwa sababu amebadilika katika raundi tatu za kuelekea mwisho tofauti na alipoanza mwanzo. Kwa nadhani hii inaweza kuwa sababu yake ya kumpatia ushindi katika hii fight. Kama itakuwa mpinzani wake naye hakubadilishwa na masekandi wake, anacheza kama vile.
Haya. Tuangalie raundi ya mwisho. Kwangu mimi ingekuwa furaha zaidi niwaone wote wamemaliza. Lakini mengi ulingo ndio unazungumza. Gloves zinatembea.
Kweli. Kwa sababu sekunde moja inaweza kubadilisha matokeo kabisa.
Haya, Halima Vunjabei anapiga na kusogea, anapiga na kusogea, lakini Eugene anaonekana kuangalia tu sura ya Halima iko wapi, nipeleke ngumi kwa wakati gani? Anasema Kirasha. Angalia anachokiamua. Naona sasa ameamua liwale na liwe, kama vile labda kama huyu siamini kama amescore nyingi zaidi, lakini sijui kwa nini namuona Eugene amerudi hivi.
Ukiangalia mchezo kutoka mwanzo, Halima muda mwingi amekuwa ni mtu wa kuscore, lakini pia Eugene naye amekuwa ni mtu wa kujibu mashambulizi, japokuwa kwamba ngumi nyingi za Halima zimemkuta Eugene. Kwa hiyo ni mchezo bado unaendelea, lakini raundi nyingi nampa Halima kabla hata raundi hazijaisha, labda itokee tu knockout.
Yes. Ah, no.
Ila mvumilivu.
Hii raundi ya sita Halima amechukua sana. Amechukua sana point nyingi kwa sababu anajaribu kushambulia na kujiguard na kutokumpa nafasi.
Na asifanye kosa la ununda kama anavyosema.
Asifanye kosa, asifanye kosa kwa sababu kama ata knock down itakuwa ni issue. Unaona? Unaona? Kwa sababu dada naye ni mzito. Ni mzito sana. Mungu amemjalia anapiga vitasa tunasikia mpaka huko. Kwa hiyo Halima asiruhusu haya mazingira.
Yaani umevaa earphone ile ngumi inapigwa kule unaisikia iko huko yani kwa.
Yeah. Ni Russia hiyo.
Lakini anaonekana kuwa pia na trainer wake amemtrain vizuri kuto kushusha mikono. Kama angeshusha nafikiri Halima angekuwa kamaliza hii pambano mapema sana.
Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa, ni kweli kabisa.
Ni kweli. Nafanya sana mazoezi. Unajua ukifanya sana mazoezi hata mikono nayo pia inakuwa haichoki. Na kingine kwamba Halima ana punch kushinda Eugene ya.
Jiji. Idadi ya mabondia kike inaongezeka. Inaongezeka, na kama tutaendelea hivi basi bila shaka tutakuwa na mapambano mengi ya mvuto. Watu wengi walikuwa wakisema zamani.
No, unaona kitu ambacho kinatokea hapo? Safi sana. Mwisho wa raundi ya sita, lakini kitu ambacho nimekiona hapo, Halima alikuwa anaruhusu hizi raundi za mwisho kushindana naye na dada ni mzito sana.
Tupo ulichokiona, kuna kitu mkizungumza.
Kwa hiyo hii ingefanya pengine ndoto yake ya kushinda pambano hili ingeishia njiani kama ambavyo angeendelea kushindana naye. Kwa sababu dada mzito akipiga punches zina hit kali sana.
Alisema kwamba hata alikuwa anasema kwamba yeye hajaja kuuza bei. Na hapa katika mahojiano hapa Ahmed Ally ajitayarishe kwa sababu hawa walitambiana kweli kweli na hamna hata mmoja ambaye alikuwa anaamini. Mmoja alikuwa anatamba kupanda ndege sana, mwingine anasema mimi sijapanda ndege lakini mimi niko vizuri. Siogopi kupanda kwako.
There is the last round.
Wanapiga round pambano na round 6 wamemaliza hao.
All right.
Wamemaliza. Sasa nasubiri matokeo.
Tunasubiri matokeo.
Lakini kwa ile kitu ambacho kilimkuta Halima, yale majeraha ambayo aliyapata kabla ya pambano hili na jinsi alivyocheza, inaonekana kama asingesimama mazoezi tungeweza kupata kitu zaidi ya hiki.
Ni kweli, na kitu ambacho mimi nakiona kwa huyu dada mwingine, nimependa uimara wake kwa sababu yeye amecheza na bingwa, amemaliza naye, lakini haonyeshi kuchoka, haonyeshi kulegea miguu, haonyeshi chochote na bado ana furaha.
Kweli. Huyu Hejin
Kwa hiyo ni zaidi ya kitu cha kujivunia sisi.
Halima pointi zake ndio hizo hizo kibabe. Maka hana mbwembwe, yeye anajiamini katika kile ambacho anakifanya. Tusikilize MC akizungumza baada ya majaji kutoa points, nani ameshukua ubingwa. Mwakinyo pamoja na Mfaume wamekataa kutabiri
Matokeo, tunasubiri matokeo
Kitu ambacho mimi nakiona au naweza kukizungumzia ni kwamba Halima amechukua hii fight kwa kutokana na namna alivyokuwa na score na
ya pambano la wanadada Halima Vunjabei.
Amescore sana.
ameonyesha boxing baada ya kuona mpinzani wake ana hard punch. Tuwape majaji nafasi kwa wao ndio wenye nafasi yao, lakini kwa muono ni hivyo.
ili waweze kutupa matokeo sasa. Muongeleshe wewe mwenyewe.
Matokeo yamenifikia, nataka niwajuze Watanzania ambao wako hapa ndani ya viwanja vya Uhuru, vile vile wale ambao wanatazama moja kwa moja Kupitia Azam Television. Pambano raundi 6, bondia anaitwa Halima Vunjabei, red corner, blue corner anaitwa ENGINE KAYANGE. Jaji namba 1 Charles Masanja ametoa pointi 58 kwa 56. Jaji namba 2 Modest Rashidi ametoa pointi 59 kwa 54. Jaji namba 3 Chaulembo Palasa ametoa pointi 58 kwa 56. Mshindi kwa unanimous decision ni kutoka kona nyekundu Halima Vunjabei.
Bana, haya.
Ameshinda kwa decision.
Wewe.